Eh? Mimi wewe sikia tu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunaangalia mtu ambaye ataweza kutoa Ruto kwa kiti, hatujaona. Na tulikuwa tunataka tuone kwa sababu hii ni nafasi ya watu kutoka Western, mtu mmoja ajitokeze kule, kwa sababu kina Mudavadi tumeongojea sana hatuwaoni. Sasa tulikuwa tunatarajia kuona mtu ambaye ataweza kujitokeza. Kwa hivyo ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wengine wanaongeleanga tu kwa kichaka, lakini Okiya Omtatah amekuja hunyo kwa hunyo. Amekuja kusema kwamba anataka kutoa Ruto kwa kiti. Na nataka niambie kwamba Okiya Omtatah ukiangalia yeye vizuri kabisa, amekuwa mtetezi ya Wakenya wote. Wakati alikuwa anasikia kitu ambayo inataka kufinya Wakenya, kinataka kuleta na serikali, alikuwa anakimbia kotini kwenda kupinga. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ataweza kubadilisha maisha ya Wakenya wote. So mimi kitu ambacho ni ushauri ambaye ningepea makabila zingine, watu wa Nyanza zaidi, watu wa Nyanza. Sasa hii kwa sababu hamuna mtu yoyote ambao mnaweza kuleta kwa uwanja. Hamuna mtu yoyote ambao mnaweza kuleta kwa uwanja tumuone. Sisi tunaleta Okiya Omtatah.
Huyu jamaa anasumbua.
Swali ya nini bwana sasa? Tunaanza saa hii bwana.
Bwana memba, tafadhali ikiwezekana withdraw hiyo maneno. Nyanza bado tuko wazima.
Mko na nani?
Tuko sawa, please.
Ni nani mko naye?
Drop hiyo maneno.
Leta mtu mwenye mko naye. So mbunge mwenzangu amekuja kushuhudia kwamba Nyanza hawana mtu yoyote. Mbunge mwenzangu amekuja kushuhudia kwamba kukuja kuongezea hiyo point ya kwamba Nyanza yenyewe hawana mtu yoyote, na kweli hawana. Bwana nakushukuru sana bwana mbunge mwenzangu kuona mbele. Sisi tunaleta Okiya Omtatah. Okiya Omtatah anakuja. Na huyu atakuwa mtu ambaye atakuwa atatoa Ruto kwa kiti, hakuna mtu mwingine. Mimi naomba watu wa Nyanza mkuje nyuma yetu. Mkuje nyuma ya Western. Tumekuwa tunatembea moja kwa moja hivi. Tumekuwa tunatembea kama mapacha.
Kuna dakika moja.
Dakika moja aje bwana. Ndio nimeanza saa hii bwana, hata maandalizi ya mimi nataka kusema ya kwamba tulikuwa tunataka tu mtu ambaye atakuja ajitokeze hadharani. Na mmesikia Okiya Omtatah akisema kwamba yeye ana uwezo wa kutoa Ruto kwa kiti. Mimi naomba Wakenya wote, watu wa Mount Kenya, kwa sababu mlichagua Ruto mkaweka pale, amekuja ameugeuka, kujeni nyuma ya Okiya Omtatah. Watu wa Nyanza, kujeni nyuma ya Okiya Omtatah. Tutumikie yeye ndiye aweke atoe Ruto kwa kiti. Wacha niende kwa mada ya pili kwa sababu speaker ananiharakisha hapa. Ile ya kusema kwamba Ruto anaweza kupata kura bila Wakikuyu. Mimi naweza kusema ya kwamba Ruto hawezi kupata kura, hawezi kuingia pale bila Wakikuyu. Kwa sababu hao Wakikuyu ndio walimweka. Watu wa Mount Kenya ndio waliweka Ruto pale. Mkumbuke hivyo. Na mkumbuke enzi za Moi zenye mnasema Moi alikuwa dikteta. Moi alikuwa anaendea kifua. Moi yeye watu hawako, mlikuwa mnapigwa tu kura, mpiga tu kura, lakini Moi yeye alikuwa anaendanga tu. Moi alikuwa anaendanga tu. Sasa enzi za Moi zilipita na wakati. Lakini saa hii Wakikuyu ndio Wakikuyu na uji unaacha bwana.
Mimi, eh?
Uji unaacha huko.
A point of correction. I want to correct honorable member here who is saying that Ruto cannot be elected again without kura ya Wakikuyu. Mimi nataka nani huyo? Wacha bwana. Mimi nataka niseme hivi. Nataka nitoe kwa akili ya Wakenya ambao wamebelieve ya kwamba ni Wakikuyu ndio wanaweza weka watu kwa kiti. Na hiyo nataka idhihirike 2027 ya kwamba 2007 tuliweza kupigia Raila kura bila Wakikuyu na Raila alishinda. Ya kwamba Wakikuyu hawaweki watu kwa viti, ni kura ya Wakenya ndio inaweka watu kwa viti. Na 2027 Ruto atapita bila kura ya hao Wakikuyu, na usidanganywe. Hey.
Okay, mimi ningesema hivi. Mbunge mwenzangu amesema hivyo, umesikia vile amesema. Lakini Mkumbuke kuna mahali hii Kenya mahali inaitwa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kura zinatoka huko mpaka hata haziishi. Ziko side gani? Tharaka Nithi ni wapi? Eh?
Number 2.
Kwa hivyo wao walitumia hiyo advantage kuweka Ruto kwa kiti. Na wale ndio wanaweza kufanya Ruto asiingie kwa kiti. Na mimi nawaambia for free. Nataka niwaambie leo, mtu ambaye atasimama aunge mkono na watu wa Mount Kenya, na aunge na mkono na watu wa huko kwetu. Eh? Huko kwetu mnajua.
Bwana, wewe time yako imeisha bwana.
Halafu waunge mkono na watu wa kutoka kwa kina Kalonzo. Huyo mtu ameenda asubuhi na mapema.
Sawa, asante sana.
Unasikia?
Jambo la kwanza ambayo ningelipenda nizungumzie, kuna hii mada ya kwanza ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuwajaribu kusema kwamba kuna vile yuwindwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Yes.
Mheshimiwa Gachagua, kwa upande wangu nikichangia ni kwamba Mheshimiwa Gachagua hilo ni urongo, maana kulingana na vile alijaribu hapo awali, alijaribu na akatumia hayo maneno, mambo mengi tena sana, mambo na jensi nini nini, lakini hayakuwezekana. Leo hii kutokana na yaliyotokea wakati ule mwingine alivyokuwa kwenye mazishi kule Limuru, hayo mengine yakatokea. Leo hii sasa yuwasema kwamba yuwawindwa na William Samoei Ruto. Hakuna mtu yeyote ambaye ana ukweli kutokana na hayo anayozungumzia. Hapo mimi nimekataa urongo hilo. Namba 2, Mheshimiwa Okiya Omtatah ambaye ni seneta wa Busia amejitokeza rasmi kwa kutafuta kiti cha urais, na pia ni muhimu na ana haki ya kutafuta kiti cha urais, ni haki yake, ila kwa wakati huu itakuwa ni vigumu tena sana kwa Okiya Omtatah kupata ushindi. Nimesikia mmoja wetu ambaye wa kutoka Magharibi Kenya amesema kwamba itakuwa ni rahisi sana Okiya Omtatah kutoa William Samoei Ruto. Ni vigumu tena sana Okiya Omtatah kwa sababu hii ndio mara yake ya kwanza kutafuta kiti cha urais, na lazima hawe mtu ambaye ana chama chake na hawe mtu ambaye ana umaarufu.
Jaribu kuambia mheshimiwa ambaye ako kwa floor.
Naam.
Unataka kutangaza.
Na tunasema unajua mnasangana watu wa Mount Kenya. Watu wanasema ati bila hao hakuna nchi inaendelea. Nataka kuambia wa Mount Kenya, bila hao nchi inaendelea kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anachagua kiongozi na Ruto ataongoza bila hao. Hao wako yuko, nchi inaendelea bila hao. Kwa sababu nchi usisahau nchi na kila mtu na Mungu ndiye mwenye nchi. Hao acha kujigamba ati nchi yao. Nchi bila hao na nchi inaendelea. Ndio nataka mpaka Gachagua. Yeye mama Gachagua anasema ati Ruto alikuwa anataka kumuua, yeye ni porojo yake. Sababu yeye mtegemea aliweka yeye ndio namkula yeye mwenyewe. Kilichopanda unachovuna. Yeye mtego ni yeye mwenyewe alijiwekea. Hata baba Raila Amolo Odinga juzi wakati alikuwa kule Vihiga, aliambia Ruto, anasema hiyo, anasema ile mtego ambao alikuwa amewekea yeye, yeye ndio amekula yeye mwenyewe. Sasa mzee nataka mpaka Gachagua, mambo yote ambayo yanafanyika yeye anampanga na yeye anamkula yeye mwenyewe. Ruto, mama na Ruto, hii mambo ya ndani. Anataka kuambia Ruto hiyo ni uongo, kwa sababu hiyo mambo ya ndani ni mpangilio yeye na Raila, sababu yeye aanze kusema, aanze aseme tena Kenya ndio alipanga hiyo, ni yeye mwenyewe na ni yeye mwenyewe na Raila, sababu hata yeye mwenyewe yeye mwenye ndani. Sasa aanze kulaumu Kenya, yeye mwenyewe ajilaumu yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni mpango yake yeye na yeye. Sasa bwana Spika, ongeze kwa muda wako.
Pigieni makofi.